Yes, mambo vipi mtazamaji wa Mpenja TV? Bila shaka hali yako itakuwa ni njema kabisa. Bana, kuelekea mechi kati ya Simba Sports Club dhidi ya ASEC Mimosas kutokea nchini Ivory Coast ambayo itapigwa Jumapili hii katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam. Yameibuka maneno mengi na mawazo mengi tofauti tofauti. Kubwa zaidi ni mara baada ya ASEC Mimosas kutua, kuna mijadala inazuka na hoja zinanyenyuliwa kwamba hivi ipo tija ya pale ambapo kwa mfano Simba ama Yanga inawakilisha nchi kwenye michuano ya kimataifa, basi mashabiki wa pande zote mbili waweze kuiunga mkono timu moja. Na je, hilo inawezekana tukaliona likitokea? Basi hicho ndicho ambacho kimenileta maeneo haya, na hapa nitakutana na miongoni mwa waandishi wa habari na wachambuzi bora kabisa wa michezo nchini Tanzania, vijana ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa, akitokea Clouds FM na Clouds TV pia. Huyu ni FarhanKiham Jr, lakini mimi ni mwamuzi wa kati Oscar Nixon, na nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Karibu sana Bana Farhan, vipi?
Safi bana.
Vizuri bana.
Mungu mwema sana.
Hii hoja ndugu yangu bila shaka utakuwa umeisikia. Wewe unadhani kwanza hili lina tija kwa maana ya ikitokea Simba inawakilisha nchi, watu wote waungane kui support Simba, ikitokea Yanga mashabiki wengine wote waungane kui support Yanga. Unaiona hii hoja ina tija kwa mustakabali mpana wa soka letu la Tanzania?
Unajua kuna fact na opinion. Kuna ndivyo ilivyo na inavyotakiwa. Inavyotakiwa ni kwamba kama Simba inawakilisha kimataifa, that means kwamba wengine waungane naye katika kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo. Ndivyo inavyotakiwa. Lakini ndivyo ilivyo ni kwamba ndivyo ulivyo mpira, kwamba adui, yani hasimu wako atabaki kuwa hasimu, yani mpinzani wako ataendelea kuwa mpinzani wako. Kwa hiyo kwenye football kuna fact na opinion. Kwa maslahi ya nchi maanake unahitaji watu wa backup Simba, lakini bado kuna kitu kinaitwa mpira ambao ni hisia. Kwa hiyo wengine wanaweza kuona okay, tuisupport Simba, lakini mwingine anaweza kusema naweza nikaisupport Simba ikapata matokeo na bado wao Simba wakaja wakatucheka sisi na timu yetu. Kwa hiyo ibaki tu kwamba ni mpira wa miguu. Sidhani kama support ina nguvu yoyote kama ukujiandaa vizuri. Kinachotakiwa ni ndani ya uwanja. Ujiandae vizuri, utaenda kupata matokeo. Kwa hiyo jibu ni very obvious. Anayetaka kusupport Simba kwa sababu inawakilisha kimataifa yuko sawa. Ambaye anaona kwamba haipaswi kusapotiwa Simba kwa sababu za kimpira naye pia yuko sawa. Kwa hiyo ni 50-50. Yoyote anayetaka it's okay, ambaye hataki it's okay.
Lakini kwa nature ya soka la Tanzania, unaliona hili likitokea pengine siku za usoni kwamba unategemea siku moja utaona mashabiki wa upande wa pili wakiungana kwa pamoja kuiunga mkono timu moja?
Ni ngumu. Ni ngumu kwa sababu kwanza labda ni ngumu kwa sababu hata ukijaribu kutazama Oscar, najua mpira ni emotions, ni hisia. Kitu chochote kinachoitwa hisia hakizuiliki. Yaani kitu kinachoitwa hisia hakizuiliki. Watu wanaweza, mfano wanaweza kaungana akaenda uwanjani akafungwa tu Simba goli moja, kila mtu akarejea kwenye timu yake, bana mimi Simba, huyu Yanga amefungwa Simba. Kwa hiyo ni ngumu kuzuia hisia. Sioni hili likitokea as long as huu ni mpira, ni mchezo ambao unabeba hisia za watu. Sioni likitokea. Unajua kwa nini haitokei? Haitokei kwa sababu unapozungumzia wapinzani, maana yake kuna kitu ambacho kimesababisha upinzani utokee. Ni sababu za kihistoria wakati mwingine. Namna ambavyo Simba imeundwa, namna ambavyo Yanga imeundwa, ndio inakuja kutengeneza picha ambayo unaiona. Mimi nikupe mfano mwepesi sana, mdogo sana. Kuna uhasama mkubwa sana kati ya Australia na England. Ukitazama kihistoria, Australia haina rais na waziri mkuu ambaye ni kiongozi wa serikali, lakini kiongozi wa nchi ni malkia ambaye yuko Uingereza. Lakini hawa wana uhasama mkubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu karne ya 19 gazeti la Daily Telegraph la Uingereza liliwahi kuandika kichwa cha habari kwamba there is nothing exceptional coming from Australia except gold and black cricketers. Umeelewa? Lakini hiyo ni karne ya 19, zaidi ya miaka 100 iliyopita, lakini ikasababisha uhasama mkubwa mpaka leo kwa sababu ya kihistoria. Na ndio maana wakutane kwenye cricket, wakutane World Cup, wakutane kwenye mbio za farasi, bado England na Australia wana upinzani mkubwa.
Utegemee hawa kuwaona siku moja wataungana, watakuwa kitu kimoja. Hata kama wote wanatokea Commonwealth, umoja wa jumuiya ya madola, na hata kama wote kisiasa wameungana, lakini kwa sababu za kimichezo wana utofauti mkubwa sana. Kwa hiyo ni ngumu kuiona hiyo na ni ngumu kutokea katika hali ya kawaida.
Kocha mkuu wa kikosi cha Simba, nini ambacho anapaswa kufanya kwenye kuelekea kwenye mechi hii ili aweze kupata namna mbadala ya kuweza kuifungua timu ambayo inaiweka idadi kubwa ya wachezaji kwenye eneo lao?
Kwanza Simba kupoteza, kupata sare baadhi ya michezo, nafikiri ilikuwa ni jambo zuri sana. Kupata tough test, kufahamu kikosi kilivyo, lakini pia kufahamu kiu ya mashabiki nini ambacho wanakihitaji. Dhahabu safi mara zote huoshwa kwa moto, yani moto ndio unaosha dhahabu safi. Kwa hiyo ilikuwa lazima wapate hiki ambacho wanakipata. Kwenda kwenye michuano mikubwa barani Afrika ukiwa haupo katika comfort zone ni kitu bora sana. Well, of course kuhusiana na timu ambazo zinacheza low block, Simba ana struggle. Nafikiri kuna shida. Kocha anajaribu sana kupambana kuhakikisha eneo la mbele, mstari wa kwanza wa juu, mstari wa mwisho upande wa Simba na wa kwanza wa mpinzani ni sehemu ambayo kuna changamoto. Mwalimu alijaribu false nine kwenye game dhidi ya Kagera kutaka kuhakikisha kwamba katika mstari wa kwanza wa Kagera watu wanafanya pressing nzuri, wanafanya defense ya Kagera sio huru kupanda. Hii ilikuwa sehemu ya kwanza, lakini haikumlipa. Dhidi ya Dar City, dhidi ya Mbeya Kwanza, mwalimu alijaribu kusogeza, alitumia tena strikers, akijaribu pia kuforce Simba waanze kucheza kuanzia katika mstari wa kwanza. Maana yake ni nini? Anataka kuhakikisha kwamba hawa watu wa mbele wanakuwa wako free, yani defense ya mpinzani haiko free. Alafu ukishaifanya defense kutokuwa free, unahakikisha kwamba unashambulia kwa muda wote, space inakuwa ndogo sana. Simba wana uwezo wa kucheza na nafasi ambazo mpinzani anaziacha. Kwa hiyo low block inajibiwa kwanza na pressing katika eneo la mpinzani, kuhakikisha kwamba ukiendelea kumpress atafanya makosa katika lango lake, unaweza kupata matokeo. Na plan B ya yule timu ambayo inakuwa pressed, maana yake watoke, wacheze mpira waende mbele. Kwenda mbele maana yake kuna changamoto, numerical superiority, idadi ya eneo, idadi na namba ya wachezaji gani wapo katika eneo husika. Hata ukiwatazama Mbeya Kwanza walikuwa na hiyo changamoto, wakiokoa mpira wote wapo katika eneo lao. Simba anachukua tena mpira, wako comfortable, wanacheza watu saba wako juu ya mstari. Huwezi kucheza dakika 90 wewe tu una defend moja kwa moja. Njia pekee ya kumdominate Simba ukicheza low block, maana yake ikifika dakika ya 70 unabidi uconvert, ubadili script, uanze wewe kushambulia, kwa sababu changamoto ya Simba ni transition kutoka kwenye defense, kutoka kwenye attacking kuja kwenye defense. Wataalamu wanasema AD, kutoka kule kuja kwenye defense Simba na changamoto, kwa sababu kama una watu saba juu ya mstari, that means una watu watatu tu chini ya mstari. Maana yake ukiwapora Simba mpira katika eneo lako, ukicheza counter umefika langoni kwao, unapata matokeo. Rejea bao lao dhidi ya Kagera, wengi walikuwa juu ya mstari, chini ya mstari walikuwa watu watatu kama sikosei. Wakacheza Kagera wakapata bao jepesi sana. Kwa hiyo nafikiri Simba sehemu pekee ya kuwa beat ni hiyo ya kwenye transition. Ubora wa Simba ndo huo kwamba ukibaki katika eneo lako una uwezo wa kucheza dakika 90 kuwazuia wao wasikufunge.
Umegusia swala la kujaribu kutumia mbinu ya kufanya pressing. Simba inawezekana kwenye mechi hii wakamkosa Chris Mugalu ambaye anatajwa kuwa na majeraha. Tunasubiri ripoti ya mwisho ya daktari. Wana option ya Meddie Kagere na John Bocco ambaye hajawa kwenye kiwango kizuri kwenye mechi zilizopita za ligi, licha ya kuwa kwenye Champions League kabla ya kutolewa yeye alifanya vizuri kama kwenye mechi ya kwanza dhidi ya Jwaneng Galaxy. Katika hawa wachezaji options mbili ambazo mwalimu anaweza kuwa nayo na namna ambavyo unakitazama kikosi cha Simba, kwanza unadhani wanaweza kupress, lakini pili unadhani option ipi itakuwa ya mwalimu sahihi, kwenda nao wote wawili, kwenda na mmoja ama kwenda na force number 9?
Kagere na Bocco.
Yes.
Hawana Clatous Chama pia. Hawana Kibu Dennis. That means kwamba unajua Bocco, Kagere si kwamba wameisha kama watu ambavyo wanafikiria, lakini wakati mwingine modern game kuna vitu ambavyo vinakuhitaji uvifanye kwa ajili ya wachezaji eneo la juu. Simba inahitaji pocha, lakini pia Simba inahitaji mtu ambaye anaweza akafanya runs, dummy runs, striker ambaye ana uwezo wa kuvuta defenders, striker ambaye anaweza akaconvert matokeo. Sasa ukimtazama Kagere, ukimtazama Bocco, wote ni strikers, sio forwards.
Forward ni yule ambaye ana uwezo wa kucheza eneo lolote, eneo katika mstari wa nne. Striker ni yule ambaye ni clinical kwenye kufunga. Sasa ukiwa na mastriker wawili ambao hawakupi kitu zaidi tu ya kufunga, una standing, una Kagere, Boko, tumini kama standing, lazima upate wakati mgumu. Unahitaji striker mmoja ambaye anazunguka, unahitaji striker na forward, yani striker na forward. Kwa hiyo maana yake to me, kwa Medi na Boko, kocha lazima aende na mmoja. Achukue striker mmoja aende naye. Then uwe na Pape Ousmane Sakho, Hassan Dilunga atakosekana. Kwa hiyo unatakiwa na watu kama kina Pape Ousmane Sakho, unatakiwa uwe na kina Rally Bwalya, wachezaji ambao wana uwezo wa kukupa kitu cha ziada. Kwangu mimi kwa CAF Champions League, kwa namna ambavyo kwa Confederation Cup, kwa namna ambavyo mechi nyingi zinachezwa na quality ya ASEC Mimosas, to me ningeopt kuja na defenders zaidi ya yani midfielders watatu ambao hao wanakukabia. Ukiwa na midfielders watatu wa kukaba, una hakika kwamba utakuwa free. Ukiwa na mtu kama Mkude 50-50 anaweza kukaba na kushambulia. Ukiwa na Rally juu yao. Kwa hiyo unatakiwa uwe na Sadio Kanouté, uwe na Jonas Mkude, uwe na Rally Bwalya katika eneo la 3 man midfielders. Uwe na striker mmoja, uwe na wings. Maana yake uwe na Pape Ousmane Sakho, si ndio? Kwa hiyo ukiwa na mfumo wa 4-3-3 ndio mfumo ambao una balance kubwa sana kwa upande wa Simba kwa aina ya kikosi ambacho walichokuwa nacho hivi sasa. Kwa hiyo one striker, two wings, midfielders watatu, defenders wanne. Naona wanaweza kacheza vizuri na wanaweza wakapata kitu. Hata kama striker hatakuwa na wakati mzuri, midfielders wanaweza wakafanya kitu, even wings wanaweza wakafanya kitu.
Kwa namna ambavyo umewafuatilia ASEC Farhani, ni timu ambayo inacheza kwa mfumo kwa system ya namna gani?
Kwa bahati mbaya sana mimi kiukweli sijatazama game nyingi za ASEC kiukweli, lakini naweza nikaijaji ASEC kwa script ya soka la Ivory Coast na soka la Afrika Magharibi as a whole. Ni timu ambazo uliona Rivers wa Nigeria namna ambavyo walicheza, ukiwatazama timu waliotoka Saido, I mean Pape Ousmane Sakho, ukitazama niliwacheki Enyimba, style ambazo wanacheza mara zote Afrika Magharibi ni energy. Wana nguvu sana, fiziki yao wamekomaa sana, wana fiziki nzuri, wana mwendo, lakini pia ni wachezaji ambao ni very objective. Unaweza ukamwambia kwamba tutadefend kwa dakika 35, anaweza akakupa 35 maximum energy akaitumia. Tunahitaji 35 za kukimbia, akakupa iko kitu. Ndicho ambacho wenzetu wamekuwa nacho. Lakini pia wenzetu wanaitumia michuano kama exposure ya wao kuchukuliwa na kwenda Ulaya. Ndio ndoto zao siku zote. Wengi wanacheza ili waondoke kwenda nje kutokana na scouting network ambayo wamekuwa nayo. Kwa hiyo tactically ni game ambayo unaenda kucheza na watu wenye physique, watu ambao wanasikiliza sana mbinu za mwalimu. Huku kwetu tuna shida ya kumsikiliza mwalimu na kuongeza vya kwetu. Tuna wakati tunalihitaji sana jukwaa. Sijui umeelewa? Kuna wakati tunahitaji sana clips. Sijui unaelewa, yani tupate clip, tupate maudambu udambwi, lakini kwa wenzetu wana kitu cha ziada sana. Wanacheza to the rules, wanajua namna ya kusaka matokeo, objective game, tactically wanakupa kitu. Na nje ya uwanja huwa wanasema one thing about football is not about football, watakuja kukupa kucheza kwa ajili ya kupata nafasi ya kwenda nje ya nchi. Kwa hiyo unakuja kuiona ni game ngumu sana ambayo Simba atakutana nayo, ambayo itakuja kulainishwa na kumsikiliza mwalimu nini ambacho anakihitaji na kucheza kwa kusikiliza principles, basi unaweza ukapata kitu.
Bwana Farhan, mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Shukrani sana.
Bana, sawa, tumepata uchambuzi wa kiufundi kabisa kutoka kwa FarhanKiham. Ametupitisha vizuri kabisa na bila shaka dakika 90 zitakuwa ni hakimu mzuri Jumapili hii pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wana Simba wanapaswa kwenda pale kwa ajili ya kuipa mkono nguvu timu yao ili kuhakikisha kwamba inakwenda kufanya vizuri, kwa sababu inakabiliwa na michezo mingine baada ya hapa. Wana mechi mbili ambazo watapaswa kutoka, kwa maana ya kuelekea kucheza dhidi ya Gendarmerie, lakini pia watakuwa na mpambano dhidi ya RS Berkane. Mimi ni mwamuzi wa kati Oscar Nixon Nkembo, mwenzangu ni Albert Mringo nyuma ya kamera. Asante kwa kuendelea kuiamini Mpenja TV.
Sifa kuu ya kujiamini ni kunukia vizuri. Waweza jiuliza ni wapi waweza pata manukato ya viwango na ya kufanya unukie vizuri wakati wote? Ni Fabulous pekee. Si hivyo tu, Fabulous Perfume tunayo miwani ya kijanja, air freshener, splash, udi wa kunukia mwaka mzima ndani ya nyumba, lotion pamoja na vitu kede kede. Fabulous Perfume tunapatikana Sinza madukani kwenye kituo tu cha daladala. Instagram pia tunapatikana kwa kuandika Fabulous F A B O O L A S S S au S3 kwa Kiswahili. Fabulous Perfume, experience the legacy of scent.